Za vijiweni kwa wewe ambaye ni mwanaume, hizo sio elimu sahihi. Tafuta elimu sahihi ya tendo la ndoa, ujue namna gani ambavyo unaweza ukamsaidia mume wako, ukamsaidia mke wako, ili wote kwa pamoja muweze kufurahia tendo la ndoa, ili wote kwa pamoja muweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Inawezekana, hakuna uchawi juu ya hili Gadiel.
Okay.
Kwa hiyo utakapotafuta elimu sahihi, ni rahisi kwako kuweza kumfurahisha mume wako kitandani, ni rahisi kwako kuweza kumpagawisha mke wako kitandani na kumfikisha kileleni kwa urahisi zaidi.
Okay.
Sasa sehemu nyingine, wewe kama mwanamke unatakiwa utambue sasa nafasi yako ni ipi. Hapa ndipo wanawake kwa wanaume wengi wanashindwa kuelewa.
Okay.
Ndio maana nimetangulia kusema kwamba tendo la ndoa ndio lilowaunganisha mke na mume mpaka mkaitwa mke na mume.
Mm.
Linapolegalega inakuwa ni changamoto.
Okay.
Asilimia 99.9 ya wanaume tunapenda tendo la ndoa.
Mm. Okay.
Yaani ni nukta moja, sio asilimia moja, ni nukta moja ambayo ya wanaume hawapendi tendo la ndoa. Nukta.
Okay.
Katika wanaume 10 utamkuta mmoja, na akikwambia hapendi tendo la ndoa, maana yake ana shida ya nguvu za kiume.
Okay.
Dunia ya leo hakuna mwanaume ambaye hapendi tendo la ndoa. Kama hapendi, hujue ana shida, mume wako au mpenzi wako ana shida ya nguvu za kiume.
Mm.
Asikwambie eti niko busy na kazi, sio kweli. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo mwanamke unavyotambua tu kwamba mume wangu anapenda tendo la ndoa, una nafasi kubwa ya kuhakikisha tendo la ndoa linatawala katika mahusiano yako.
Okay.
Takwimu zinaonyesha pindi mwanamke anapojifungua, mapenzi huhamia kwa mtoto. Ule ukaribu aliokuwa nao kwa mume wake unaanza kupungua kidogo kidogo, kitu ambacho ni makosa Gadiel.
Okay.
Mtoto ambaye amezaliwa hatakiwi kuwa sababu ya wanandoa leo hii kushindwa kushiriki tendo la ndoa. Mwanamke ambaye anatambua nafasi yake ni ipi, anatakiwa atenge muda kwa ajili ya mtoto ambaye amezaliwa, atenge muda kwa ajili ya mume wake.
Okay. Mm.
Mwanamke ambaye unanisikia usiku wa leo, uko kwenye ndoa, ni mara ngapi umemkumbusha mume wako, mume wangu leo tuna wiki nzima hatujashiriki tendo la ndoa?
Okay.
Hii sio kitu cha kawaida.
Mm.
Mwanamke ambaye unanisikia usiku wa leo, ni mara ngapi au ni lini umemkumbusha mume wako kwamba mume wangu leo nimemaliza period, naomba uje, nimekumisi? Nimekutana na hii kesi Gadiel.
Mm.
Huyu mwanaume anania, na hii ndio iliyofanya ikaleta imara.
Okay.
Huyu mwanaume anasema mwanamke anaweza mke wake anamaliza period siku ya 3 mpaka ya 5.
Mm.
Lakini unaweza ukashangaa akamaliza period na akakaa kimya.
Okay.
Kwa hiyo huyu mwanaume anakuwa anasubiria labda ataambiwa au ataambiwa kwamba nimeshamaliza.
Mm.
Lakini mwanamke ndo kwanza hashughuliki. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuja kushtuka mwenzie alishamaliza period, imepita karibia wiki moja na sehemu.
Okay.
Anamuuliza, mbona uniambii?
Mm.
Huyu dada anamjibu, anamwambia, kwani umeniomba nikakunyima?
Okay.
Linaweza likaonekana ni jibu la kawaida, lakini hili jibu limemfanya huyu kaka akakosa amani.
Okay.
Akaona kabisa mimi ni mtu ambaye sithaminiwi. Ni sawa kweli sijamuomba, lakini amenionyesha kiasi gani ananithamini.
Mm.
Siku 3 mpaka 5 kwa wanandoa Kutoshiriki tendo la ndoa,
Mm.
mwanamke ambaye anajitambua anatakiwa ajiulize na aumie kwa ajili ya mume wake.
Okay.
Dada mmoja kutoka Dar es Salaam akanipigia simu akasema, dokta, yani mume wangu anavyopenda tendo la ndoa huwa ninachanganyikiwa ninapoingia period, maana najua lazima ataenda kutafuta mwanamke mwingine.
Mm. Okay.
Nikamwambia hapana, lazima utafute mbinu za kuweza kumsaidia pia kuweza kumaliza kiu yake ya mapenzi.
Mm.
Akaniambia dokta, sijui sasa, naomba unisaidie nifanyaje, maana ninampenda mume wangu, sitaki atoke nje. Kwa hiyo unaweza ukaona huyu dada ana kiu ya kutaka kumsaidia, anaona kabisa hizi siku tatu mume wake hawezi kuvumilia.
Okay.
Ni wanawake wangapi walishakaa wakajiuliza hichi kitu, ninakwenda period siku 3 mpaka 5, huyu mwanaume hajashiriki na mimi, inakuwaje?
Okay.
Tumemaliza wiki nzima, tumemaliza wiki 2, mwanaume hata kuniambia anahitaji tendo la ndoa hakuna. Kuna nini? Anaumwa?
Okay.
Si tu upande wa mwanamke, hata mwanaume pia ana wajibu wa kuhakikisha anahamasisha tendo la ndoa.
Mm. Mm. Okay.
Napata malalamiko ya wanawake wengi ambao wanalalamika ubize wa wanaume. Nakumbuka niliwahi kupata kesi mwaka 2018.
Mm.
By that time niko na Index.
Okay.
Anasema, dokta, mume wangu anakuja paka na kazi zake za ofisini nyumbani. Mume wangu ni mtu ambaye yuko busy na kazi, anaweza akamaliza hata wiki 2 hajashiriki tendo la ndoa, na kwake anaona it's okay.
Mm.
Kwa kweli huyu dada amekuja ofisini kwangu, ni mwanamke mrembo Gadiel.
Okay.
Ni mwanamke mrembo mzuri, mpaka anawaza anasema huyu jamaa ana shida gani?
Okay.
Kwa hiyo kuna baadhi pia ya wanaume ambao wao wanaona ni kitu cha kawaida, ili mradi tu.
Mm.
Ni lini mwanaume ambaye unanisikia usiku wa leo uko kwenye ndoa, umejua kabisa hujamridhisha mpenzi wako, hujamridhisha mke wako, hujamfikisha kileleni, ukatambua kwamba hili ni deni, natakiwa nililipe.
Mm.
Napenda kufundisha wanandoa wengi wanaofika ofisini kwangu, lazima wawe na mawasiliano katika tendo la ndoa.
Mm.
Hujafika kileleni, una haki ya kumwambia mume wako sijafika. Dada mmoja akaniambia, mimi dokta naona aibu kuongea hivi.
Mm.
Nikamwambia kama unaona aibu kumwambia mume wako, utamwambia nani? Mimi nabaki tu navumilia hivyo hivyo.
Okay.
Sio kuvumilia. Hata maandiko matakatifu yanasema wanaume hatuna mamlaka juu ya miili yetu.
Mm.
Si hivyo tu, hata mwanamke pia hana mamlaka juu ya mwili wake. Tunatakiwa tupate tendo la ndoa kwa kiasi, ili muovu ibilisi asipate nafasi ya kuweza kutujaribu. Hayo ni maandiko matakatifu, sio Dr. J. Sasa kama hamshiriki tendo la ndoa ipasavyo, kama haumfikishi mume wako vizuri.
Mm.
Dada mmoja akasema kwamba mwanaume akifika kileleni, akimaliza raundi ya kwanza, si ndio ametosheka hivyo? Nikamwambia sio kweli.
Okay.
Mwanaume anatakiwa aende raundi zilizopungua 3, ndipo anakuwa amemaliza kiu yake mapenzi vizuri. Ni muhimu sana utambue nafasi yako ni ipi
Okay.
katika tendo la ndoa na uishughulikie ipasavyo, ili mwisho wa siku tusije tukaruhusu mwovu ibilisi akatujaribu kama maandiko matakatifu yanavyotuambia.
Mm.
Kama ulikuwa ni mwanamke ambaye unalichukulia tendo la ndoa poa, naomba nikwambie kwamba unapotea. Na kama ni mahusiano au kama ni hiyo ndoa inakwenda kuvunjika muda sio mrefu. Ukiona una mwezi hamshiriki tendo la ndoa na mume wako, una wiki 2, ujue kuna mtu pembeni anakusaidia.
Mm.
Na kama ni mwanamke ambaye unanisikia usiku wa leo, unamnyima tendo la ndoa mume wako, Hakika nakwambia, kama wewe unamnyima, kuna mtu anampa pembeni. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu anakusaidia tendo la ndoa, aidha kwa mme wako au kwa mke wako.
Mm. Okay. Mm.
Kutokana na kukusaidia yule mtu, ndio maana unaendelea kuwa ndani ya ndoa, kwa sababu kuna mtu anakusaidia.
Okay. Mm.
Inawezekana ukajisifu, mbona mimi kwenye ndoa nimekaa mwaka wa 20, daktari anaongea nini? Mimi kwenye ndoa niko mwaka wa 10. Kumbe kuna mtu pembeni anakusaidia, ndio maana unadumu kwenye ndoa yako. Wadada wengi wamechukulia poa na mwisho wa siku wameishia kulia machozi. Gaje,
Okay.
usianze kuchukulia poa swala la tendo la ndoa.
Mm.
Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika ni kila mtu asichukulie poa, afanye nafasi yake,
Okay.
lipe kipaumbele kwa kiasi kikubwa, maana ndicho kitu ambacho kimewaunganisha.
Mm.
Ndugu msikilizaji, kwa wale ambao ulikuwa unanisikiliza kwa mara ya kwanza, mimi naitwa Dr. J, ni mwanasaikolojia lakini pia ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Napatikana Mbalizi ZZK, karibu na benki ya Songwe. Dr. J anajishughulisha na masuala ya ushauri nasaha, lakini pia na changamoto mbalimbali hasa hasa katika mfumo wa uzazi upande wa wanawake kwa wanaume. Tukianza na upande wa wanaume, kama ni mwanaume ambaye unajikuta una changamoto ya shida ya nguvu za kiume, aidha uliwahi kujichua huko nyuma, umewahi kupitia mchezo wa kujichua, unawahi sana kumaliza tendo, unaishiwa na nguvu katikati ya tendo, una shida ya nguvu za kiume, tatizo hili limekusumbua. Endapo unaona tatizo hili limezidi zaidi ya miezi 3, maana yake hiyo ni shida tayari. Japokuwa pia kuna shida zingine ambazo zinakuwa ni za kisaikolojia. Huwa ninapenda pia niongee na mhusika nijue naweza nikamsaidia kwa njia ipi, kama naweza kukusaidia kwa njia ya kisaikolojia ama utabidi uhitaji dawa.
Okay. Mm. Okay.
Dr. J nina dawa ofisini kwangu ambayo inaweza kukusaidia kuondoa tatizo kabisa. Lakini sehemu ya pili ni kwa wale wanaume wenye tatizo la uume mdogo ama uume ambao ni mwembamba sana. Kitaalamu, uume wa mwanaume unatakiwa uwe na urefu usiopungua inchi 6.5 kwa urefu na unene usiopungua inchi 5. Mtu fulani nikawa naongea naye leo jioni, anasema dokta, inchi 6 mbona kama ni ndefu sana, lakini tukajaribu kuchukua tepo akasema inaonekana ni size ya kawaida, kumbe hata mimi nimepungukiwa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ni muhimu zaidi ukajua kabisa uume wako pindi unapokuwa umesimama, urefu wake unatakiwa ufike inchi 6.5 na unene unatakiwa ufike inchi 5. Tumia tepo ya fundi cherehani, jipime uume wako ukiwa umesimama kwa upande wa inchi, na zungusha ile tepo katika uume wako upande wa inchi inatakiwa ifike inchi 5 ambayo ni sawasawa na unene.
Mm. Mm.
Sasa ukiwa chini ya hapo, maana yake uko chini ya kiwango, uwezekano wa kuweza kumfikisha mwanamke kileleni, uwezekano wa kuweza kumridhisha mwanamke kwa urahisi zaidi ni kwa kiwango cha chini sana, ama unaweza ukashindwa kabisa kufanya hivyo.
Okay. Mm.
Nilikuwa nasoma na nilifu kitabu fulani, huyu huyu mwandishi anaelezea namna ambavyo mwanamke anapokuwa anaboreka pindi anapokutana na mwanaume mwenye uume ambao ni mdogo sana.
Okay.
Maana yake hata ule msisimko unakuwa ni mdogo sana, hata ile kuweza kumfanya mwanamke afike kileleni kwa urahisi zaidi unakuwa ni mdogo sana.
Mm. Okay.
Kwa hiyo uume ambao ni mwembamba pia na wenyewe pia ni changamoto. Mwanamke anafurahi zaidi, anasikia raha zaidi na rahisi kufika kileleni pale ambapo uume wako utajaa vizuri katika uke wake. Japokuwa kuna wadada ambao ni changamoto ya maumbile mapana. Sasa hii ni changamoto pia nyingine ambayo kama wewe ni mdada pia una changamoto, unaona kabisa maumbile yako yametanuka.
Mm.
Inawezekana labda ni kwa sababu ulijifungua ama ni kwa sababu mbalimbali za kiafya, na penyewe pia naomba uweze kunitafuta niangalie namna gani ya kuweza kusaidia katika hili. Kuna mazoezi ya kitaalamu ambayo naweza nikaongea na wewe nikakusaidia pia, hata kwa njia ya video nikakusaidia nikakutumia, ukajifunza na ukarudisha maumbile ya uke wako vizuri, ili mwisho wa siku uendelee kufurahia tendo la ndoa.
Okay.
Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume una changamoto kama hii, Dr. J ofisini kwangu nina dawa ambayo inayo uwezo wa kuongeza urefu wa uume kuanzia inchi 1 mpaka inchi 3, na unene wa uume kuanzia inchi 1 mpaka inchi 2. Nipigie simu kupitia namba ifuatayo kama unahitaji dawa yangu au kama unahitaji kufika ofisini kwangu kwa ajili ya ushauri nasaha. Namba yangu ya simu ni hii hapa: 0745 218 212, 0745 218 212. Naomba kurudia 0745 218 212. Pigie baada ya kuwa nimemaliza kipindi ama nipigie kesho saa 3 asubuhi. Usinipigie simu sasa hivi. Save namba yangu kama Dr. J. Twende kwenye maswali, Guardian.
Okay, sawa. E bwana, ni 0767 00 0927 ndio namba ya kutuma swali lako, au pengine kama unataka kupewa ushauri, hiyo namba iko wazi kabisa, 0767 00 0927. Okay, tuanze na huyu hapa, anasema vipi, mimi muoga kutongoza, vipi unanishauri nini? Alafu ninatetemeka sana nikijaribu kutongoza, vipi unanishaurije?
Okay, mwanake unaingiwa na hofu.
Mm.
Yeah, okay, unatakiwa uweze kupata ushauri wa kitaalamu ili tuweze kuangalia namna gani ya kuweza kusaidia. Kwa hiyo nitaomba uweze kunitafuta kesho, lakini gharama ya kuweza kuongea na mimi kwa ushauri nasaha kwa njia ya simu ni shilingi 5,000.
Mm.
Hapo unanisikia bure kwa hisani ya Highland FM na Bahari ya Huba, lakini kama unataka kuongea na mimi binafsi, gharama ya ushauri nasaha ni shilingi 5,000 kwa
Okay. Okay.